Karibu sana katika uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazomhusisha mchezaji Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya na hujuma kwa upande wa klabu ya Simba. Unakumbuka lile swala ambalo limtokea mchezaji Bernard Morrison kwa upande wa Young Africans. Hili ni moja ya jambo ambalo linaweza likawatokea Simba. Kama itakuwa hivyo, maana yake huenda ikawa ni hatari zaidi, kwa sababu utakumbuka Simba walimuuza Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya kwenye klabu ya Paco pale nchini Misri, na inaelezwa kwamba wakati anarudi Simba ama anarejea Simba alikuwa bado ana mkataba dhidi ya klabu hiyo, na Simba hawakufahamu na mchezaji mwenyewe ndiye aliyewadhibitishia. Lakini ukweli ni kwamba endapo kama Simba itathibitika kama hawalikuwa wamemsajili Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya akiwa na mkataba na Paco ya nchini Misri, huenda kukaibuka mzozo mkubwa. Kupitia kwenye akaunti ya Dismas Teni, mmoja kati pia ya waandishi lakini pia nasema mashabiki, lakini pia miongoni mwa watu ambao walishai kuhudumu Young Africans katika nafasi ya usemaji, lakini pia amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka moja kati ya screenshot inaonyesha huenda kukawa na gumzo. Inaeleza Simba ipo hatarini kufungiwa kusajili wachezaji endapo itapatikana na hatia za kumsajili Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya wakati akiwa na mkataba na timu yake ya zamani ya Paco ya nchini Misri. Usajili wa Kichuya utaamuliwa na chombo cha FIFA cha kusuluhisha mizozo DRC kitakachokutana Novemba 24, 2020 kuamua ama la itakuwaje na mengine mbalimbali. Sasa Dismas Teni ametuma dongo kwa kuandika oho, ruzuku haitakuwepo tena, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwatokea Simba katika kipindi hichi ambacho wanaelekea kwenye dirisha dogo la usajili, na kamati inakaa Novemba 24, siku chache kutoka hii leo, ambako itakuja na maamuzi ya kile ambacho wamekiamua juu ya jambo hilo. Kumbuke Kichuya alirejea kunako dirisha dogo la kipindi hicho wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya urejeo, na kati ya wachezaji ambao walisajiliwa ni Luis Jose Miquissone pamoja na Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya. Sasa kusajiliwa kwa Kichuya ama kurejea kwa Kichuya kulikuwa na maneno mengi sana, na kwanza sasa hivi anacheza Namungo, kulikuwa na maneno mengi sana yanazungumzwa kwamba unatokaje Misri unarejea Tanzania, lakini hilo pia likawa halina nguvu zaidi ya haya ambayo kwa sasa hivi yamekuja kuibuka. Shiza ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambaye alifanya vizuri sana wakati wa awali akiwa na Simba. Ni mmoja wa wachezaji waliokuwa na performance nzuri kali, lakini mara baada ya kwenda nchini Misri ni kama kiwango chake hakikuonekana kwa sababu ya kukosa nafasi katika michezo mbalimbali ambayo Paco walishiriki. Kwa mara baada ya hapo ni kama awali Simba alisema mkataba wake na Paco ulikuwa umekwisha kumalizika, na ndio maana aliamua kurejea nyumbani kwa sababu alionekana Tanzania maeneo ya Morogoro na Dar es Salaam kwa kipindi kirefu kidogo. Mara baada ya hapo tukaja tukasikia kwamba amerejea Simba, na kweli alirejea Simba, alicheza muda mchache. Hapo pia mambo yakawa sio mazuri chini ya kocha Sven Vandenbroeck, na hivyo kuamua kutafuta makazi mengine na kuonekana kama asiyekuwa na furaha hivi, lakini mwisho wa siku akatoka katika makazi ya Namungo ambako nako pia ameonekana bado hapati nafasi ya kudumu na ya moja kwa moja katika kikosi hicho, kitu ambacho pia kinampa wasiwasi wa kuendelea kupata nafasi katika michezo mbalimbali ambayo huenda akashiriki ama akaendelea kuwa sehemu ya matokeo hayo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nimejaribu kufikiri na kuangalia namna ambavyo swala hili linalodaiwa kwamba ni liko katika mjadala mkubwa sana kwenye chombo cha FIFA cha kusuluhisha mizozo kinaitwa DRC kinachokutana Novemba 24, 2020 kujadili kama Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya alisajiliwa Simba akiwa na mkataba na Paco ama la, na kama itaweza kugundulika hivyo huenda Simba akafungiwa kuweza kusajili wachezaji endapo itapatikana na hatia hiyo ya kuweza kumsajili ama kuweza kumiliki mchezaji akiwa na mkataba na timu nyingine bila ya kufanya mazungumzo naye, yawezekana kwa kulaghaiwa na mchezaji mwenyewe ama la, kwa sababu ya kile ambacho kwa sasa hivi kinachukua nafasi katika sura kubwa zaidi, na kila mmoja wetu akitamani kuweza kujua ni nini ambacho kiliweza kutokea mpaka wakaweza kumrejesha mchezaji aliyekuwa na mkataba. Lakini upande wa Simba pia wafikiri ni vizuri wakatolea ufafanuzi kuhusiana na swala hili, kwa maana ya wakati wanamsajili Shiza Ramadhani Yahya Kichuya mambo yalikuwaje, na nafikiri mpaka inakutana hii kamati ya kutatua mizozo ama suluhisho DRC, kutakuwa kuna taarifa tayari Simba wanayo na wenyewe wanasubiri hii hukumu ama haya maamuzi ambayo ya hii kamati inayokutana tarehe 24 mwezi huu kuweza kuona jinsi na namna ambavyo hali inaweza kuwa kwa wakati wote, kwa maana ya uhalisia wa yale yatakayochukua nafasi. Nadhani ni wiki moja kutoka sasa, wiki moja kutoka sasa tutakuwa na taarifa rasmi kuhusiana na haya ambayo inaweza kuchukua nafasi. Na ikumbukwe shirikisho la soka barani Afrika limeziruhusu timu ambazo zinashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kuweza kusajili ama kuwa na wachezaji 40 kutoka 30, na hivyo Simba wangekuwa na nafasi ya kusajili, na kama haya yatatokea mapema huenda ikawa ni kikwazo kinginecho kuelekea tarehe 15 Disemba katika kuongeza idadi ya wachezaji watakaoshiriki na kuisaidia timu hiyo katika michuano ya kimataifa, hasa kipindi hichi ambacho anamkosa Gerson Fraga Vieira na wanacho kibali cha kuweza kusajili mchezaji mwingine kwa sababu yeye hayupo tena kikosini humo ama kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na majeraha, na hivyo yuko kwao nchini Brazil, na kama atazuiliwa huenda ikawaathiri zaidi kwenye hatua hizi ambazo wapo za michuano ya kimataifa, hasa klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe Simba ndio wakilishi pekee wa club, kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini washindani wakiwa ni washiriki wa pili ama wenza wa Namungo kwenye mashindano ya kimataifa. Namungo akituwakilisha kwenye kombe la shirikisho, lakini Simba akituwakilisha kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni kwa mara ya tatu mfululizo hapa nyumbani Tanzania tukipata uwakilishi huo wa mabingwa watetezi wa ligi kuu. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao mpaka hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kuna nafasi ya tatu, na hivyo wakiendelea kupambana pale tu ligi itakaporejea kuanzia tarehe 21 na kuendelea kuona namna ya kuanza kutetea na kupambania nafasi zao katika hatua zijazo na nafasi nyingine zijazo. Kwako hili umelipokeaje na unafikiri nini ambacho kinaweza kutokea mara baada tu ya mambo haya kuweza kuchukua nafasi? Upo tayari kuweza kuniandikia maoni yako? Nipo tayari kuweza kuyasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Kupitia hapo una nafasi kubwa sana kuniandikia maoni yako hayo, lakini nafasi kubwa pia kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe, nikwambie shukrani sana ile kwa nasi. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo.